Ndugu zangu katika Bwana, ninawasalimu na kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu wa kutupatia neema ya kuona pambazuko la asubuhi, ya kuona mwanga wa asubuhi. Na katika kipindi hiki tunatamani kuweka nchi ya Congo mikononi mwa Bwana. Ndiyo, tutaombea nchi ya Congo na pia tunakumbuka zingine nchi ambazo zina matatizo, ambazo zina vita. Mungu pia azitembelee. Na mbele ya kuendelea, nitaimba nyimbo fulani fulani. Kuna mara wamoja hawazijui, lakini tutajitahidi. Asante kwa kujiunga pamoja nasi. Mungu awabariki. Tukianza katika kuimba nyimbo za wokovu namba 278. Namba 278. Hapa tunaanza na tunaendelea. Yaani hatutakata, tunaendelea kabisa. Tunamwacha Roho Mtakatifu mwenyewe atuongoze. Ya muda ule ambao atakaotaka ndio tutafanya. Muda ambao atakaopenda tumalizie tunamaliza. Mungu awabariki. Tusisahau, hitaji ni kuombea nchi ya Congo. Tunaombea nchi ya Congo siku ya leo. Asante. Nina inua macho yangu kwa Mungu aketie juu, aliye msaada wangu, njiani pangu nuru kuu, aliyefanya vyote, maombi huyasikia, katika njia zangu zote atanilinda pote pia. Bwanangu asiache tena, Mungu wangu usogezwe, kwa kuwa ni mlinzi mwema, naye hatasinzia kamwe. Alinda roho yangu nisije nikapotea. Hitaji za maisha yangu, baraka yake yaenea. Aniokoa na uovu, na roho yangu imepona. Kwa yeye nguvu na wokovu, nilizionja na kuona. Ananilinda pote, kutoka na kuingia, anijalia mema yote, nikiwa kutumainia. Bwana asiache tena, Mungu wangu usogezwe.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tuko mbele zako Mungu uliye juu, Mungu uliye juu, tunakuinulia macho yetu, wewe ambaye uketie mahali pa juu, mahali patakatifu, wewe ambaye usiyeshindwa, wewe ambaye usiyegeuka, wewe ambaye usiyebadilika, wewe ambaye ni Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa asubuhi ya leo. Pokea sifa Bwana kwa walio usiku, pokea sifa kwa walio jioni, pokea sifa kwa wakati wowote ule, maana wewe ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Tuko mbele zako. Umetupatia neema ya kupaza sauti yetu mbele zako. Umetupatia neema ya kukuita, unatupatia neema Bwana. Haleluya. Umetuvuta karibu yako. Tuko mbele zako siku ya leo kuombea hitaji kwa ajili ya nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo. Bwana Yesu, nchi hii unaijua. Unajua mipaka yote jinsi inavyokatiwa ngambo na ngambo. Tumekuja kuileta tena mikononi mwako. Tunakuja tena kukukumbusha, sababu hali inaendelea kuwa vibaya, magumu yanaendelea kuwa vibaya. Yesu, matatizo yanaendelea kuwa mengi, shida. Bwana Yesu, hatuna msaada mwingine, hatuna msaada mwingine, hatuna mahali pengine pa kukimbilia Bwana. Wamoja wanataja haya, wengine wanataja haya, wengine wanataja haya, wengine wanatumainia haya, kama vile kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Wanataja magari, wanataja farasi, wanataja nguvu zao, wanataja akili zao, wanataja. Lakini Bwana, sisi tunalitaja jina lako. Tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe, tunakukimbilia wewe, na tunajua ya kuwa hakuna aliyekukimbilia akapata haya. Hakuna aliyekukimbilia akafezeheka. Hakuna aliyekukimbilia Bwana akaaibika. Hakuna. Haleluya. Asante Yesu. Ee Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu. He Baba, nakuomba, He Bwana wangu, He Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitegee, unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu. He Baba, nakuomba. Nimekutumainia wewe, ili nisiaibike milele. Nimekutumainia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu we Bwana. He Baba, nakuomba, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu we Bwana. He Baba, nakuomba, hukumu yangu na itoke kwako, macho yako yanitazame maishani mwangu mote. Umeujaribu moyo wangu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako yanitazame maishani mwangu Mote umeujaribu, umeujaribu moyo wangu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Nimekutumainia, nimekutumainia wewe, ili nisiaibike, ili nisiaibike milele. Nimekutumainia, nimekutumainia wewe, ili nisiaibike, ili nisiaibike milele. Adui zangu, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, we Bwana. He Baba, na kuomba adui zangu, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, we Bwana. He Baba, na kuomba adui zetu, adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Bwana. He Baba, twakuomba, tumekutumainia, tumekutumainia wewe, ili tusiaibike, ili tusiaibike milele. Tumekutumainia, tumekutumainia wewe, ili tusiaibike, ili tusiaibike milele. Adui zetu, adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Bwana. He Baba, twakuomba adui zetu, adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, we Bwana. He Baba, twakuomba. Haleluya. Tunakutumainia, tunakukimbilia, tunakutegemea ili tusiaibike milele. Tunakukimbilia maana wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe tegemeo letu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, uliokoa taifa lako Israeli, uliokoa taifa lako wakati walipokuwa vitani, wakati walipokuwa majaribuni, wakati waliposhambuliwa na maadui. Bwana, sio ya mara kwanza, ya mara pili, wala mara ngapi unaokoa walio wako, unaokoa wanaokukimbilia, na sisi tunakukimbilia Bwana, tunakukimbilia. Utukumbuke, utukumbuke Bwana. Usitupite Yesu, usitupite Yesu, usitupite Yesu. Sikiliza kilio cha walio wako. Watoto wanalia, wamama wanalia, vijana wanalia, wababa wanalia, watumishi wako wanalia. Tumefanya kama vile Daudi. Daudi alitazama milima akasema, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu kusogezwa. Haleluya. Yeye anayelinda Israeli hasinzii wala halali usingizi. Bwana Mungu wa Daudi, wewe ndiwe Mungu wetu. Bwana, utatulinda na mabaya yote, utatulinda tuingiapo na tutokapo. Bwana, hautatuacha. Ndio maana tunakukimbilia, ndio maana tunakutumainia, ndio maana tunakutegemea Yesu. Ona, wamama wengi wamebaki wajane. Nani atawapigania? Nani atawatetea? Watoto wamebaki mayatima. Bwana, vijana wanauawa bila sababu yoyote. Damu zisizokuwa na hatia zinamwangika kila siku. E Bwana, E Bwana wa majeshi, usikae kimya. E Bwana wa majeshi, usikae kimya. Ututetee, utupiganie Bwana, utupiganie Bwana wa majeshi, utupiganie Bwana wa majeshi. Baba, ulisema tukukumbushe, tukukumbushe, usitupite. Ona vilio huku na kule, hata wamoja wanashindwa kuzika ndugu zao, hawajui hata wamepotea huko, wamebebwa huko na huko, maadui wamewaua Warudi kwa njia saba, njia yao iwe giza na uterezi. Bwana Yesu, waaibike, wafedheheke, washindwe. Baba, wote wanaotuonea, wote wanaotutesa, wote wanaokamata mbinu ili kututeketeza, wote wanaofanya mbinu ili kutuangamiza, Bwana Yesu Kristo, usikubali hiyo shimo wanaochimba kwa ajili yetu waanguke wao wenyewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulisema nitawapigania nanyi mtakaa kimya. Ndiyo maana tunakuita, ndiyo maana tunakuomba utusaidie, utusaidie. Ulisema vita si vyenu, vita ni vyangu. Ndiyo maana tunakukimbilia, ndiyo maana tunakutumainia, ndiyo maana tunainua macho yetu kwako, ndiyo maana tunakuinulia macho yetu Bwana. Msaada wetu ni katika wewe, msaada wetu ni katika wewe, msaada wetu ni katika wewe Yesu Kristo. Oh, Daudi alikutegemea. Daudi alikuwa na maadui wengi sana, wengi kabisa. Wafilisti walikuwa hapo na wengine wengi, na hata wandugu mara wanageuka kuwa maadui. Baba, utusaidie, utusaidie Mungu, utusaidie Yesu. Haleluya. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, na mshukuru kwa matendo makuu anayotenda kwa wamuaminio, nayo ni mengi nashindwa kueleza. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, na mshukuru kwa matendo makuu anayotenda kwa wamuaminio, nayo ni mengi nashindwa kueleza. Bwana ni nuru na wokovu wangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, naye ni nani nitayemuhofu? Bwana akiwa upande wangu. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, naye ni nani nitayemuhofu? Bwana akiwa upande wangu. Watesi wangu na adui zangu, watenda mabaya walinikaribia, wanile nyama ndipo walijikwaa, wakaanguka na kuaibika. Watesi wangu na adui zangu, watenda mabaya walinikaribia. Haleluya. Wanile nyama ndipo walijikwaa, wakaanguka na kuaibika. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, naye ni nani nitayemuhofu? Bwana akiwa upande wangu. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, Bwana ni ngome ya uzima wangu, naye ni nani nitayemuhofu? Bwana akiwa upande wangu. Mungu wa Daudi. Daudi akasema wewe ni nuru, wewe ni ngome ya uzima wake. Watesi wake na adui zake walimkaribia ili wamule nyama, lakini walijikwaa na kuanguka.
Mungu ambaye Daudi alimtegemea ndiye Mungu tunamtegemea. Baba, sio ya mara kwanza unatupigania, sio ya mara kwanza unatupigania. Kila wakati wanakuja kupigana na sisi, kila wakati wanafanya lolote ili watuangamize, ili watumalize, lakini hujawahi kutuacha. Ndio maana tunakukimbilia tena, ndio maana tunakuja tena kwako, ndio maana tunainua macho yetu tena kwako. Uliyemshindia Daudi vita hivyo vyote, tunaamini, tunaamini, tunaamini Bwana utatenda tena, na uko unatenda, uko unatenda Baba, uko unatenda. Tunaamini unatenda Yesu, tunaamini unatenda. Ndio Baba, mara hatuyafanya yanayopendeza mbele zako, mara tunakukosea kwa maneno, kwa matendo. Asante Mungu wetu, maana umejaa rehema na neema. Asante kwa kutuosha, kwa kututakasa, kwa kutakasa nchi yetu, kwa kusamehe nchi yetu, kwa yote ile ambayo tunafanya isiyokupendeza. Maana hakika Bwana Yesu, upendo umepoa ndani yetu, upendo umetoweka katikati yetu. Ingelikuwa vema kila mtu aone mwenzake kuwa bora. Utusaidie, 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 ututakase, utuoshe Mungu kwa yale yote ambayo tumeyafanya yasiyopendeza mbele yako. Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Namuona Danieli. Danieli alishuka kwa magoti akiombea taifa lake. Akaomba Mungu, akasema samehe, akasema takasa, akasema osha. Na mimi ninaombea taifa langu rehema kutoka kwako. Naombea taifa langu rehema kutoka kwako. Uturehemu Baba, ututakase Baba, utuoshe Baba kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako Bwana, damu yako takatifu itakase kila mmoja wetu, kila mkongomani Bwana, imutakase kwa machafuko, kwa dhambi. Kila mmoja Mungu namwombea rehema zako. Na nikiomba Baba, nikiomba Yesu, nikiomba Kristo, uguse kila mmoja, uguse kila mmoja, umupatie, umupulizie roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba. Mahali mkongomani yeyote yule amepatikana, apate kujitambua, apate kujitambua Mungu makosa yake ni wapi, na atafute uso wako. Yesu, Yesu, Yesu. Rehemu Bwana, rehemu Baba, rehemu Yesu, rehemu Baba. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watashuka, wataomba na kuacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitawasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe na nitaponya nchi yao. Baba, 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 usitupite. Yesu turahuru. Raba, Baba, Baba, Baba. Oh Yesu, Asante Mungu wetu. Umeona kilio chetu, umeona mateso ya miaka miaka. Adui hawana huruma, adui hawana huruma Baba, hawana huruma. Yesu, tunakukimbilia Bwana. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutuosha, kwa kututakasa, kwa kutuponya. Oh, asante Mungu kwa kutuokoa, asante Mungu kwa kutuokoa. Tuimbe tena nyimbo za sifa, tuimbe nyimbo za sifa. Ona wengi Bwana wanashindwa hata tena kukuimbia, wengi wamerudi nyuma, imani zimerudi nyuma. Oh Yesu wetu, Yesu wetu, oh Mungu wetu, oh Yesu. Vita hivi Baba, wengi wamerudi nyuma, wengi wamerudi nyuma, wameangamia Bwana wengi. Yesu, ninawaombea neema, ninawaombea huruma. Oh Mungu wetu Baba, hakuna aliyekuja kwako asiyevutwa na wewe. Hakuna aliyekuja kwako asiyevutwa na wewe Bwana. Utuvute tena Yesu kwa upendo wako Mungu, kwa upendo wako Bwana, kila mmoja tukurudilie wewe Bwana, turudilie upendo wa kwanza Yesu Kristo. Oh, tunyenyekee mbele zako, tutafute uso wako kwa bidii Bwana wa majeshi, maana anayekutafuta kwa bidii atakuona Bwana. Oh, asante. Unaahidi utatuponya, utatuponya ikiwa Yesu tusaidie Bwana. Lakini Mwokozi, Baba yangu, najua ya kuwa wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, haleluya, wewe Bwana hauna haja ya umati wa watu wengi kupaza sauti yao mbele yako. Unamtafuta hata mtu mmoja, hata mtu mmoja atakayesimama kwa ajili ya taifa. Yesu, na ninajua Wakongo tuko wengi ambao tunajitoa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kumbuka wale ambao wamejitoa Bwana, tazama wale ambao wanajitoa, hata kama watu wote hawawezi, lakini Bwana kumbuka wale wachache, wale ambao wamejitoa, wale ambao wamejikana, wale ambao wamejinyima ili kuombea amani, ili kuombea amani, wale ambao wamejitoa kwa yoyote ile Bwana, ili amani irejee, ili amani irejee. Bwana Yesu, kuna majeshi ambao wanajitoa kwa sababu ya upendo ili kutetea taifa. Kuna wazalendo ambao wamejitoa kwa ajili ya upendo ili kutetea taifa. Baba, ninawabariki. Baba, ninawaombea nguvu. Baba, ninawaombea nguvu. Uwape nguvu, uwape bidii, uwasaidie waendelee na upendo, wapigane pamoja na wewe, maana wewe ndiwe Bwana wa majeshi. Wewe ndiwe Bwana wa majeshi. Nakumbuka mtumishi wa Elisha, wakati maadui walipowashambulia, alipotoka nje akakutana wamezungukwa na majeshi na mafarasi, wamekuja kutafuta mtumishi wako. Akakimbia akamwambia bwana wake Elisha, akasema, ole wetu bwana wangu, maana tumeangamia, tumeangamia. Aliogopa, alitikiswa na umati wa majeshi na silaha ambazo adui walikuwa nazo. Lakini haleluya, mtumishi wako Elisha akamwambia, usiogope, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko maadui zetu. Elisha akaomba, akakwambia, Baba, yafungue macho yake apate kuona. Ulipofungua macho yake, aliona umezungukwa na jeshi kubwa la mbinguni. Haleluya! Bwana, wewe ndiwe Bwana wa majeshi, zaidi ya jeshi letu, majeshi yetu ya Kongo.
Nguvu, wajaze upendo, umoja, ushirika. Na maadui zote ambao wanajipenyeza, ba traître bote, ba infiltré bote, bakwe confondu, baaibike, bafezeeke, bashindwe, barudi nyuma. Na Kongo isimame, Kongo iangae, Kongo iangaze. Bwana Yesu, ninajua una mpango kwa ajili ya Kongo. Ndio maana adui halali Ibilisi anapitia watu wake, anapitia watu wake ili kuja kuperturbe, ili kuja kuzuia mpango wako, lakini ameshindwa. Kazi yake ni kuja kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu, kama vile kitabu cha Yohana inasema. Lakini wewe ulikuja ili tuwe na uzima na uzima tele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, injini yako. Nakumbuka mtumishi wako Papa Alain Moloto, jinsi alikuwa anasimama juu ya nchi. Kumbuka, kumbuka Bwana ahadi zote ulizompatia. Kumbuka ahadi ulizopatia mababu zetu kwa ajili ya taifa letu. Kumbuka yale uliyosema na sisi wajakazi na watumishi wako. Acha ulimwengu ujue ya kuwa wewe ni Mungu. Acha mataifa yajue ya kuwa kuna Mungu anayesema, kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayejibu maombi. Ninajua Kongo iko mahali pabaya. Kongo iko katika shimo. Kongo iko katika giza. Imejaa takataka. Miungu migeni imeingia, machafuko imeingia. Lakini Bwana, una uwezo wa kubadili giza kuwa nuru, wa kubadili mauti kuwa uzima. Oh Yesu, una uwezo wa kufanya dhambi zilizokuwa nyekundu kama damu kuzifanya nyeupe kama theluji. Tunanyenyekea, tunatafuta uso wako Baba. Tumetengeneza, tumeacha njia zetu mbaya, tunaomba na tunaamini Bwana utatenda, utatenda, na wakuu wa dunia hii watashangaa. Baba, umetubariki, umetupatia nchi nzuri. Kuna mito, kuna maji, kuna miti, kuna wanyama aina mbalimbali, nchi tajiri, dhahabu na mengine mengi sana. Sasa wengi wanasikia wivu, wanapendezwa kutuangamiza ili wajaribu kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. Lakini wewe, wewe Yesu, wewe, wewe Bwana, hata kama tumeteseka sana, tumeangamia sana, lakini bado tungali mabaki yako, na yale mabaki, kwa yale machache ambayo yako, una uwezo wa kutenda, wa kujitukuza. Haleluya! Na siku moja watashuhudia ya kuwa tuna Mungu. Nakumbuka wakati ulipoteswa msalabani, Bwana Yesu, walikupiga, walikuonea, walikusema, je, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi? Huyu ndiye mwana wa Mungu? Si ajiokoe basi? Aliokoa wengine, ajiokoe basi. Wakakupiga, wakakupa maji machungu, wakakupiga Yule jemadari akasema, wakati jua ilitiwa giza, akashuhudia ya kuwa hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hata washuhudia ya kuwa taifa letu ni taifa ambalo ulilichagua, ulilichagua Bwana. Oh, walijaribu watumalize, lakini hawakufaulu. Hawataweza kutumaliza, maana ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Oh, haleluya. Hakuna atakayekuwa juu yetu. Na mabaya wanayotufanyia yatawarudilia wao wenyewe, yatawarudilia wao wenyewe. Na vitu vyote walivyoiba, walivyokamata, wamekamata vitu vingi. Sisi tumekuwa kama vile hatuna kitu, kama vile masikini na nchi yetu ni tajiri. Hayo yote watayarudisha, watayarudisha, watayarudisha. Bwana wa majeshi, asante, asante, asante. Walianza kuiba, kuua, kuvunja tangu miaka na miaka, lakini kuna siku moja, siku moja watajua ya kuwa wewe ni Mungu unayetupigania. Haleluya. Yesu. Asante Yesu. Yesu. Bwana, Bwana, nikushukuru maana umesikia. Bwana, katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 8 unasema ya kuwa utukufu wako hautakubali mwingine kuutwa. Baba, ona jinsi watu walio Bukavu wanahangaika, watu waliogoma, tusiseme. Ninapoona picha, video, jinsi watu wako wanauawa kwa siri, wengine sasa wanakuwa na hofu, hata wamoja watu wanaanza kosa jinsi ya kuomba, wanakosa maneno, hata kwenda kanisani wamoja wanaogopa. Adui iko najitukuza, na ukasema utukufu wako utakubali mwingine kuutwa. Na wengine wako wanatucheka, wanasema hii miaka yote mnaombaka Mungu, mbona vita haiviishi? Lakini tunakutegemea, tunajua wewe ni Mungu. Mungu wetu yuko uko mbinguni na unafanya unalolitaka na uko pamoja na sisi. Ona huyu Bwana Yesu ambaye alikuwa rais wetu miaka iliyopita. Bwana, tunaomba ujishughulishe na hali yake, kwa yote anayoyafanya ujishughulishe na yeye. Tumekuachia, tumemweka mikononi mwako, ujishughulishe na yeye.
Huyu aliye rais kwa sasa, Bwana ndiye rais tuliye naye kwa sasa. Tunamwombea neema yako, tunamwombea rehema zako, tunamwombea ukingo wako, tunamwombea nguvu zako. Mahali ambapo ameshindwa, mahali ambapo hawezi, mahali ambapo ana madhaifu, Yesu kama vile mwanadamu mara anashindwa, anachoka. Ona yale ulionionyesha kwa ajili yake. Anakuhitaji, anahitaji sapoti yako, anahitaji msaada wako, anahitaji nguvu zako. Umutie nguvu, umujaze hekima, umujaze Baba maarifa kutoka kwako. Mulinde na kumkinga na maadui zake wote. Linda jamaa yake, samehe yote Bwana anayoyatenda yasiyokupendeza. Ni mwanadamu, ni mwanadamu, hawezi. Bwana, yalikuwa magumu yale mambo, unajua mwenyewe, hayakuwa rahisi. Lakini geuza Bwana, geuza mabaya wanayokusudia kwa ajili yake, geuza mabaya wanayokusudia kwa ajili yake. Geuza Yesu Kristo, geuza, geuza Mungu, geuza, geuza Yesu. Unasema tuwaombee viongozi wanaotuongoza, ni neno lako. Ndio maana namwombea Mungu, namwombea, nikiombea gouvernement, ninawaombea hekima, ninaomba Roho Mtakatifu ashuke, ateketeze vyote vya majani, ateketeze vyote visivyopendeza Bwana ndani ya gouvernement, ateketeze vyote visivyokupendeza, vyote visivyoyafanya mapenzi yako ndani ya assemble. Na Roho Mtakatifu ajaze hekima viongozi, wape roho ya upendo, wape roho ya umoja, roho ya ushirika, Baba, roho ya patriotisme, wapende taifa, wapende nchi. Oh Mungu wetu, wawe na roho ya huruma, roho ya upendo, wakumbuke wengine, wakumbuke mayatima, wakumbuke wajane. Baba, wasifikirie juu yao wenyewe, juu ya familia zao wenyewe, lakini Mungu wakumbuke wengine. Oh, waone wengine kuwa bora. Mambo yote yapite katika haki, mambo yote yapite katika justice, mambo yote yapite katika verite. Bwana, wewe ndiwe mfalme wa haki, mfalme wa kweli. Uje utawale, uguse kila moja ndani ya gouvernement, ndani ya assemblée. Ondoa zile roho za nyama, ondoa zile roho za mawe, ondoa zile roho za mawe na uwape roho ya nyama, roho mpya, roho safi. Wajue ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Wajue ya kuwa hata wangepata ulimwengu mzima, hata wangekuwa na utajiri wa ulimwengu mzima, bila wewe ni bure, ni bure. Asante Kristo kwa kukomboa nchi yetu. Vita viende kuisha na tushangilie tena pamoja. Watu walio Uvira waende Bukavu, waende Goma, nchi ijae utukufu wako. Tuishi pamoja kwa umoja, kwa upendo. Bwana Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ndio Baba, asante kwa kutembelea nchi jirani, Uganda, Rwanda, Tanzania, Angola, nchi zote ambazo zimetuzunguka, Sudani na mengine, wajua Bwana. Tembelea viongozi wa nchi hizi, gusa viongozi wa nchi hizi, wajue ya kuwa wewe ni Mungu. Zaidi nchi ya Rwanda, ya Uganda, viongozi wajue ya kuwa wao ni wanadamu na wewe ni Mungu, na wewe ndio una neno la mwisho kwa ajili ya nchi ya Kongo. Waache kutupiganisha, waache kuwa vibaraka, waache. Bwana Yesu Mwokozi, naona namna gani ulivyomtembelea Labani baba mkwe Yakobo, ukamwambia katika ndoto, ukasema asimunenee ni kwa mabaya ni kwa mema Yakobo. Naomba watembelee katika ndoto. Hata Farao alipomkamata mke wa Ibrahimu, ulimtembelea katika ndoto. Watembelee katika ndoto, wakose amani katika ndoto. Na pia naombea wakaaji ambao ni wainoso, walinde, wakinge. Bwana Yesu, asante, asante. Nabariki nchi ya Burundi na kuiombea ukingo wako, na nchi zote ambazo zinatupenda, ambazo ziko pamoja na sisi, uzibariki, uzibariki, uzibariki. Maana ulisema atakayetubariki umembariki, atakayetupenda umempenda, atakayetulaani umemlaani. Bariki Bwana. Asante Yesu Kristo, maana utaendelea kutia nguvu wale ambao wanakesha, kama vile kitabu cha Isaya 62 kwa ajili ya taifa letu. Jina lako litukuzwe, libarikiwe na liinuliwe, na liinuliwe milele na milele. Ni neno zuri la aminiwa, listahililo kukubaliwa, ya kwamba Yesu alitujia hawaokoe wenye makosa, ya kwamba Yesu alitujia hawaokoe wenye makosa. Wa kwanza mimi wa wenye dhambi, lakini ninafurahi sana sababu Yesu Mwokozi wangu aliniosha Yake. Awasha moto rohoni mwetu, uwezo gani utampinga? Awasha moto rohoni mwetu, uwezo gani utampinga? E Bwana Yesu, tupulizie, tujazwe Roho Mtakatifu. Uamshe waliokufa katika dhambi, uangaze. Uamshe waliokufa katika dhambi, uangaze. Fungua mbingu, nyeshe mvua, panapo kiu na jangwa tupu. Uligeuze likachanue na kufurahi kwa shangwe kubwa. Uligeuze likachanue na kufurahi kwa shangwe kubwa. Na mataifa wakusujudu mahali pa miguuni pako. Amina wako ni utukufu na sifa zote. Haleluya. Amina wako ni utukufu na sifa zote. Haleluya. Amina wako ni utukufu na sifa zote. Haleluya. Amen. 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 Barikiwe wote. Mungu awabariki.